Yesu asifiwe. Hebu angalia, Mariam alipelekewa taarifa ambayo hakuwa nayo na hakuwaza ya kuzaa mtoto mwanamume ambaye huyo mtoto ni kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Alichofikiria kichwani mwake Mariam, anapelekea ujumbe, anawaza mimi ni mke wa mtu, si tu mke, si mchumba wa mtu. Namna anavyopewa taarifa ya kubeba ujauzito haifanani na lugha ya dunia ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kuna kitu ambacho Mungu anazungumza na wewe, kuna kitu ambacho ndani yako muda mwingi unahangaika nacho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka hicho kitu ndani yako, lakini ukiangalia mazingira yalivyo inakataa kwamba kina uwezo wa kutokea. Nikikwambia hapo ulipo miaka 2 ijayo utakuwa tajiri, utagoma. Kwa sababu utaangalia mazingira, utaambia kwanza nasoma, mbili sina biashara yoyote, tatu mazingira yenyewe nilionayo Mungu mwenyewe ndio anajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu analeta ujumbe, miaka 2 ijayo utakuwa rais. Unasema hamna ndugu yangu yote ambaye ni kiongozi, kusimama jukwani mwenyewe nianze kupiga kampeni, siwezi kuzungumza. Haleluya, haleluya. Kuna mazingira kila ukijaribu kufikiri unakataa, yanakukataa, yanakueleza kwamba we bado, we huna kitu, kwani wewe una nini? Ukiangalia lugha za nje za watu walioko nje na zenyewe zikija, ukiziruhusu zinakukatalia kufika kule ambako Mungu alikuwa amepangilia. Ndio maana Yeremia anazungumza na Mungu, hajui kwamba yeye Mungu amempangia kuwa nabii. Mariam, malaika anapeleka ujumbe, hakujua kwamba Mungu alimwandaa Mariam ili abebe mimba amzae mtoto ambaye atabeba ukombozi. Lakini akiangalia mazingira anaona anakataa. Kama vile ambavyo ukiangalia mazingira kwako, kuna kitu ambacho Mungu amekibebesha ndani yako kwa ajili ya familia unayotoka. Kuna mtu mwingine mpaka unafika chuo kikuu wewe ndio wa kwanza. Kwa nini wewe uvuke wengine wasivuke? Ni kwa sababu Mungu kuna kitu ambacho ameweka ndani yako. Sasa anataka ufikie kiwango fulani, level fulani, ili iwe rahisi kufikia ile ndoto ambayo hata wewe mwenyewe muda mwingine hujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia, wote hawa wawili tumejaribu kuangalia, wanakataa, wanagoma mazingira kwamba haiwezekani. Lakini Mariam anatuthibitishia mstari wa 37, anasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naamini ndoto yako Mungu amenituma kwako nije nikuzungumzishe kwamba ndoto yako ambayo umeibeba ndani yako, tamanio ambalo unatamani kesho yako iwe, na mimi nimekuja kukuambia inawezekana.
Amen.
Narudia tena, nakwambia inawezekana.
Amen.
Inawezekana. Kwa nini si wewe? Yuko aliyeweka ndani. Kama ukiangalia kitabu cha Habakuki sura ya 2 ule mstari wa kwanza, Habakuki anakimbia juu, anasema nitakimbia juu ya kinara nisimame, niangalie ndoto yangu, niangalie, nisikilize, nimsikilize Mungu ndoto yangu kwa habari ya kufanya kulalamika kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na wewe juu ya picha uliyoibeba. Hata kama umeipoteza, Mungu amenituma kwako, rudi kwenye picha yako.